Nje. Ambaye ahusiki na karantini nasema tena nje. Ahusika fumbwe. Keni nje.
Bado ni fumbwe. Your platinum is right here, baby. As I say, tuko karantini. Hapo bwana. Masaki. I'm gonna take you to my room right now. Eh bana, eh bana, eh bana.
E bwana, watu design kama wanalalamika bwana kuhusiana na utaratibu ambao watu wanakuwa wanaingilia kwenye ile karantini ambayo timu Diamond au Diamond pamoja na timu yake yote wameweza kufungiwa mle ndani, au sio? Sasa kama ulikuwa hujui ni kwamba Diamond pamoja na timu yake yote baada ya Sallam SK ambaye ni meneja wao kuonekana kwamba ana coronavirus, na wenyewe pia walifungiwa kwenye karantini ndani ya siku 14 ili kuangaliwa afya zao na nini zinaendaje, au sio? Ya, kwa sababu Sallam SK alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa nao, au sio, kwenye mizunguko za hapa na pale huko nje ya nchi alikuwa nao. Kwa hiyo baada ya Sallam SK kukutwa na corona, basi Diamond pamoja na timu yake yote, ijapokuwa wenyewe pia walikuwa hawana dalili zozote zile za kuonyesha kwamba maybe wana corona, lakini kwa usalama wao tu ikabidi wafungiwe ndani kwenye karantini ndani ya siku 14 ili kuhakikishiwa kwamba ni kweli hawana corona, au sio? Kwa sababu wanaweza wakaachiliwa alafu wakaja kuwa nayo wakaenda kusambaza huko kwa watu, kwa sababu ile corona unaweza mtu ukawa nayo kama immunity zako ziko vizuri, yani kama kinga zako za mwili ziko vizuri, yani unaweza kukaa hata siku 5 haijaonyesha dalili zozote zile, au sio? Kwa hiyo baada ya kufungiwa sasa, unaonekana kabisa kwamba mle ndani kwenye hiyo karantini kila mmoja yani anakuwa anaingia, yani mwanafamilia yoyote wa WCB anakuwa anaingia. Lakini kibaya zaidi ambacho watu wanakilalamikia ni kwamba kuna watu wanaingia mle pasipo kuvaa maski, au sio? Na watu wakasema kwamba yani kutokana na hicho kitendo watu wakasema kwamba inawezekana hiki kitu ni kiki tu, hamna chochote kinachoendelea kati yao, au sio? Sasa moja kati ya peji kubwa udaku imeweza kuposti video ambayo inaonesha watu wanaingia mle kwenye hiyo karantini ya Diamond pamoja na timu yake yote hawajavaa maski. Alafu akaandika kwamba karantini gani wasiohusika wanaingia bila maski wala chochote cha kujikinga. Hawa wanafanya utani na corona. Ngoja aondoke mmoja watakuwa serious tu. Unaona kwamba karantini gani wasiohusika wanaingia pasipo kuvaa maski wala kitu chochote cha kujikinga au cha kujilinda. Anadai kwamba wanafanya utani na corona, ngoja aondoke mmoja watakuwa tu serious. Sasa baada ya kuposti hivyo na kuambatanisha na hiyo caption, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kutiririsha hapa chini. Kuna ya kwanza hapa anasema kwamba washazoea hao, yani ni timu kiki hapo. Anasema kwamba hapo Diamond anatamani angelikuwa mtu wa kwanza Mtanzania ambaye amekutwa na corona. Jamani. Hata kama ni mtu chizi kweli kweli, anaweza akatamani kwamba yeye ndo angekuwa Mtanzania wa kwanza kukutwa na corona. Hapana bwana, ule ni ugonjwa na kila mmoja anaogopa, au sio? Lakini huyu hapa anasema kwamba washazoea hao ni timu kiki. Anasema kwamba hapo Domo au Diamond anatamani angelikuwa mtu wa kwanza Mtanzania ambaye amekutwa na corona. Kuna mwingine akasema kwamba hapo aondoke Domo wataacha kuishobokea corona. Unaona? Eti kwamba hapo corona imchukue Diamond iondoke naye basi ndo wataacha kuishobokea corona. Kuna mwingine akasema kwamba da, siku 14 bila ngono Mondi atakufa jamani. Kama ambavyo Diamond kila siku aga anasema kwamba yeye ni mtu fulani hivi ambaye anapenda sana sex, yani mtu fulani hivi ambaye anapenda sana mapenzi, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba je, ataweza kweli kukaa siku 14 pasipo kufanya ngono? Kuna mmoja kati ya presenter, radio presenter wa huko Kenya, anaitwa Maina, aliweza kufunguka kwamba yeye ni rafiki mkubwa wa Diamond, lakini Diamond alishawahi kumwambia kwamba yeye ni superstar wa mziki ambaye anapenda sana ngono. Yani Diamond alishawahi kumwambia huyo Maina ambaye ni mtangazaji sasa kwamba yeye ni star mkubwa wa mziki lakini anayependa sana ngono. Kuna huyu hapa sasa anasema kwamba sasa siku 14 pasipo kufanya ngono ataweza kweli au atakufa? Kuna mwingine akasema kwamba ngoja afe hapo mmoja ndo wataelewa tu kuku hao. Kuna mwingine akasema kwamba watu wanaona sifa kwa sababu haijawa serious mwanzoni kawaida, lakini mambo yakianza kubadilika watajua tu.
Unaona kwamba watu wanaona ni sifa tu kwa sababu hii corona haijawa serious sana. Sasa hivi bado tuko mwanzoni mwanzoni tu. Anasema kwamba mambo yakianza kuchanganyana basi ndo watajua. Kuna wengine akasema kwamba wacha wachangamke, inatia moyo kuliko kujishika tamaa. Unaona kwamba wacha wachangamke bwana, inatia moyo kuliko kushika tama, kwa sababu ni kweli kabisa endapo Diamond na timu yake yote wangeonekana ni watu fulani hivi ambao wana huzuni, watu fulani hivi ambao wana majonzi, watu fulani hivi ambao wanaonekana hawana furaha, basi kila mmoja nadhani angekuwa anaogopa sana kuhusiana na hili janga la corona. Lakini kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba wana furaha tu na maisha mengine yanaendelea, ndio maana hata watu huku nje wanaipuuzia. Huyu hapa anasema kwamba wacha wachangamke, inatia moyo kuliko kushika tamaa. Kuna mwingine akasema kwamba shida kiki bwana, mpaka kwenye matatizo makubwa Mungu awape wanachokihitaji. Wanasema kwamba Mungu awape wanachokihitaji, tunawaombea. Kuna mwingine akasema kwamba walivyozani, anasema kwamba walivyojazana sasa nyumba imekuwa ghetto, bora bibie alisepa mapema. Unaona eti Tanasha Donna sasa anasema kwamba huyu hapa anasema walivyojazana sasa nyumba imegeuka kuwa ghetto. Anasema kwamba bora bibie ambaye ni Tanasha alijisapia mapema, maanake alifunga virago mapema. Kuna mwingine akasema kwamba tena angeondoka mkubwa ingekuwa vyema zaidi. Jamani, watu wana maombi mabaya. Kuna mwingine akasema kwamba tushawazoea hao wazee wa kupenda kuongelewa. Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba Diamond angeletewa hapo side chick ingefaa zaidi. Misa yupo tayari apate corona akiitwa na Monde. Kwamba Diamond bwana angepewa side chick hapo angefurahi sana. Anasema Hamisa maybe anaweza akawa tayari apate corona lakini aende kwa Diamond. Kuna mwingine akasema kwamba anasema kwamba da, yani wameshaambukizana hapo kila mmoja na corona. Unaona kwamba eti wameshaambukizana hapo kila mmoja ana corona. Kuna mwingine akasema kwamba bosi yuko hapo, wataachaje kujishaua, au sio? Kwamba bosi yuko hapo bwana, wataachaje kujishaua? Ndio maana wanazama mjengoni pasipo hata kinga. Kuna mwingine akasema kwamba yani hawa jamaa hawajawahi kuwa serious Afrika nzima. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba jamani corona haiui ndio maana wanafuraha, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba da, yani hawa wana utani haswa hadi kwenye gonjwa kubwa kama hili. Kuna mwingine akasema kwamba sasa hao walienda unasemaje huyo, achana naye. Kuna mwingine akasema kwamba da jamani, nimekubali sana hapo alipo kwa sababu wana furaha mno, au sio? Anasema kwamba nawakubali sana hapo alipo kwa sababu wana furaha mno, au sio? Kuna hapo mwingine anasema kwamba wanaona mchezo hawa na kiki tu, unaona. Kuna mwingine akasema kwamba kwa kweli watu washaona fashion nao. Kuna mwingine akasema kwamba corona inajuta hata kuja Tanzania, unaona. Kuna mwingine akasema kwamba da, hiyo karantini sijui iko wapi na mimi niende. Kuna mwingine akasema kwamba da, watu wana vituko. Bwana, mimi ni somo ongeaji sana. Tunapisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.